Mpendwa mtazamaji wa kupenda kufuatilia vipindi vya Ndoto Yangu TV, on the mic upo nami la MELODIE ARTZ, behind the camera ni Vasco Mnyama. Ebana, after kuteseka kwa muda mrefu kumtafuta KOFFI MACHETTE, manze leo nimebarikiwa, nimepatana naye kwenye event, hakuna mahali atanitorokea. Na mambo vipi bro?
Niko fresh kabisa buda.
Hivi nikisema kuwa best rapper in Meru, nitakuwa nakosea wapi?
Umekosea juu si Meru. Mount Kenya ama tuseme ni wapi Afrika nzima? Siwezi jipea sifa lakini unajua haujivalishi crown, ni watu wanakuvalisha, si ndio?
Ndio. Ndio.
So kama unasema hivyo mimi nakubali tu.
Kwanza unajua si hatukutambulishi kinyonge. Kuna mtu ajui Koffi ni nani. Moja tu kidogo, lines tano tu.
So wanajua ati flow, punchline, pia delivery, mistari zimeiva nikani imetoka grocery, sorcery, vile hizi mistari ni hatari, mistari si za nursery, si unajua ndoto ni yangu.
Hiyo ni kali sana, hiyo ni kali.
Yeah.
First of all, hapa tuko kwa event ya Watanashati ya kuzindua msanii wao mpya.
Naam.
Kwanza Machete ako bado Watanashati?
Unajua Watanashati ni familia. Vile tumefanya kazi, hata ningekuwa nimesainiwa pahali kama Wasafi, Watanashati kwangu ni familia, siwezi sema ni lebo. So hiyo swali hata siwezi kujibu juu ni familia yani. Yeah.
Afu leo tumeingia kinyonge na ni pre-Valentine. Mama.
Unajua mapenzi ngumu bro. Mapenzi ngumu lakini tunapambana. But tutaona tu.
True.
Muangalie mitandao very soon.
Ndio.
Yeah.
Tunasubiri mazuri. You never disappoint. So, tarehe 21 2017 tuliangusha post ya kwanza pale Instagram tukiwa katika suti jekundu, nakumbuka.
Naam.
Ilikuwa ni una perform mbele ya president. How was the experience?
It was a good experience. Unajua kuperformia presidency kitu inakuja any day ama anytime. Ilikuwa a good experience pia. Na unajua for a rapper kuperformia mtu kama president si rahisi kwanza.
Kitu ngumu sana.
Juu president wapata ni wasanii wanaimba, but it was a privilege.
Wow, that's amazing. Mimi katika pita pita zangu, KOFFI MACHETTE amekutana na wasanii wengi sana kwenye industry ya mziki. Na wengi ni wakubwa, wengine ni wakubwa kwenye njia zao.
Naam.
But nilipopita pita kwenye Instagram, nilipojaribu kuangalia katika vitu navyovipost, nimekutana kwamba hakuna hata star mmoja amemfollow KOFFI MACHETTE.
Yeah. Naam.
Hiyo utani prove wrong. Kitu cha pili ni kwamba unafanya kazi na Watanashati na umesema kwamba ni familia yako. So nilipoenda kuangalia bado hata yule Keifa ambaye ndiye CEO wa Watanashati hajamfollow KOFFI MACHETTE. Unahisi inaasilia nini?
Nataka nikutume ufanye research tena.
Ndio.
Umwangalie pale, uangalie tu vizuri watu wamenifollow back pia. But pia si kwa mitandao unapata pia wasanii mtu hajafollow mtu yoyote, hata bibi yake ama nani. Ni choice ya mtu tu.
Unahisi watu wanakuvimbia?
Sidhani. Yeah.
Uamini katika watu kuvimbia mtu ndio maana hawamfollow?
Unajua social media ni tofauti na real life. Unajua real life naweza kuwa hata mimi sikufollow lakini wewe ni mshikaji wangu kabisa.
Hauwezi ukawa unahisi labda kuna vitu ambavyo Koffi anahitaji kuvifanya vya ziada ndo watu waweze kumfollow?
Unajua kila siku ni kujituma tu. Na kila siku bado mimi najituma. Ndio unapata pale followers pia wana increase na pia content wise.
Ndio.
Yeah.
So mimi kwenye maisha ya kawaida wanasema kila penye mafanikio pana maadui.
Yeah.
Mimi kwa kufanya uchunguzi wangu katika vita navyovifanya Koffi, kuanzia video zake, music yake, nikiingia pale YouTube video zako nazo sio nyingi sana kadhaa, lakini kwenye zile freestyles zako umefanya sijai kuona mtu yoyote ana comment negative. Na wanasema penye mafanikio ndo panapo kuwa na maadui. Unahisi Koffi hana maadui ndio maana hajafanikiwa?
Ama maadui wako, kuna comments zingine wanaandika na wanafuta, but unajua at the end of the day watu wakikuchukia nao ndio unazidi kugrow.
Ndio.
So maadui siwezi sema hawapo. Kuna watu hawapendi nikirap na Kimeru. Wanasema ya hiyo Kimeru, usa anaimba nini? Unaona? Na hizo ndio challenges unapatana nazo na zinakupea motisha ya kugrow kabisa.
Ndio. Ni nini huwa inamsukuma kuwa that patriotic kwa lugha yake KOFFI MACHETTE?
Unajua mimi nimegrow up hapa Meru.
Ndio.
Muziki nilianza hapa tu town tu ya Meru town.
Ndio.
Yaani kila kitu yenye nimefanya tu ni Meru, na hadi Hiyo kufanyia mziki hapa Meru hadi nikaifikisha hadi Nairobi, places zingine unasikia Kimeru inachezwa. Hakuna siku ambayo nitasema mimi si Meru ama sijatoka Meru.
Ndio.
Yeah.
Unahisi mtu anapokuambia Kofi Machete hajaufanyia mziki wa Meru kitu chochote, unajisikiaje?
Unajua watu wanaongea sana wanasema, lakini ukisikiza nyimbo zangu zingine si ati nyimbo kama Wainano si Chinese.
Unachoma.
Na nyimbo yenyewe tuliandika mimi na Kalonje. Kalonje rafiki yangu ni Meru pia, na ye mwenyewe ndiye aliniambia sitaki ukirap Kiswahili,
Ndio. Anakupenda na ndio.
to promote nyumbani. Na hiyo nyimbo ndo I think ndo the best song yenye ya Kimeru ishaichezwa hadi ikachezwa media zingine nje ya nchi.
Ndio.
Yeah, na ni Kimeru pia kabisa.
Wow, congratulations for that.
Nashukuru.
So mi nilipopita kwenye ukurasa wako wa IG tarehe 14 Februari 2017, ilikuwa ni Valentine Day.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uliposti kitu cha tofauti kabisa na watu wanavyoposti mapenzi ama nini.
Yeah.
Uliposti a screenshot ya ukurasa wa chapisho la X News kuwa upendi kujisikiza kabisa.
Yeah.
Yaani unajua vipi kazi zako kuwa ni nzuri wakati wewe mwenyewe upendi kusikiza kazi zako?
Kazi zangu nazisikizia studio, but ile nikiwa peke yangu sipendi kujisikiza sana ile, napenda kusikiza watu wengine ndo wanani-inspire. But sipendi kusikiza ngoma zangu vile. Yaani watu weke kama tuko na nyinyi mahali mweke nyimbo nitafeel sitaki kusikiza.
Ndani yako.
But ni hivyo tu, hivyo tu. But utanipata studio peke yangu nasikiza nyimbo zangu zote karibu 10. Yeah.
Ukaribu wa Kofi Machete na Reckless upoje?
Yeah. Reckless ni rafiki yangu. Mahali ambapo nipo sahii pale nilisainiwa Nairobi, pia yeye ako signed hapo. So ni ile urafiki tu, ile usanii mnakaa na mtu pamoja, mnajua umetoka wapi, ulisoma wapi, ukafanya nini. Unajua pia wasanii si kila wakati ni mziki, kuna ile ushikaji tu.
Ndio.
So ni rafiki yangu tu.
Ni kwamba wewe ndiye kishawishi kikubwa cha Reckless kutoka kwenye Ethics.
Reckless hajatoka Ethics. Unajua ni kama vile unajua Ethics iko na wasanii wanne. But mtu anaweza kuja aseme mimi nataka kusupport msanii mmoja ni msukume kazi zake individual, but bado group bado iko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kama Sauti Sol utapata Savara ameimba nyimbo na mtu tofauti, lakini Bien na wengine hawapo. So yeye hajatoka Ethics, Ethics bado iko, bado ni marafiki, ni mandugu. So siwezi sema ati nimemwambia yeye achana na hao sasa, hapana.
So wewe uko chini ya Ethics ama ni brand gani?
Niko chini ya House of Badass. House of Badass iko mimi, Reckless, na wasanii wengine wanajulikana kama High Grade. Yeah.
Mimi nilipokuwa nikizungumza na Keifa siku moja nikiwa nimekaa naye, aliniambia kwamba siku ulikuja kuchukuliwa, ulienda officially kabisa, alikukabidhi, lakini hajui kitu inaitwa House of Badass.
Yeah. Wajua, mimi na Keifa kila siku si tunapambana.
Ndio.
Opportunity ikikuja isemekane Wasafi wanataka wanichukue leo waniteme kesho, tutaenda tuchukue hiyo opportunity tutumie, kikuwa mbaya tunarudi wapi? Nyumbani kwa familia, na tunaendelea na kazi.
Na kazi.
Yeah.
So Keifa ni nani kwako?
Keifa naweza sema ni ndugu yangu, ni manager wangu, yani zile vitu tumefanya na yeye tangu nianze mziki na ile undugu tumekuwa na yeye, hata it's more than music. It's more than just hizi event tunafanya, ile mziki tunafanya, yani ni kitu tofauti kabisa.
Ndio. Mimi nilipokaa na wana mtaani nasema kwamba Keifa hajafanya chochote katika mziki wa Kofi Machete, ijapokuwa baba wake wa Kofi Machete ni kwamba ni bishop mkubwa, afu ameoa mtoto wa MP.
Yeah. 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 Yeah.
Ina ukweli gani?
Unajua mziki ni tofauti. Unaweza kuwa hata umeoa mtoto wa president, but hiyo ni tofauti. Mziki haihusikani na ndoa yako.
Ndio.
Yeah.
So wanasema hajafanya chochote kwa sababu inaonekana umetoka kwenye background yenye mkwanja mkubwa sana, ndio maana hata vitu vyako huwa vinaenda kuliko mtu yoyote yule.
Unajua hata before niingie mahali nilikuwa wapi, mimi na Keifa tulikuwa tumepambana.
Ndio.
Keifa ndiye alifanya tukafanya ile collaboration na Sudi Boy.
Ndio.
Yaani siwezi sema hiyo imeaffect anything.
Ndio.
Keifa tumekuwa naye Tangu hizo siku zote, tangu akiniona nikirap wapi hapa hapa hivi polepole hadi kwa sasa. So siwezi sema ati kitu kama hiyo. Yeah.
So hiyo ni uongo.
Unajua watu huko nje watasema tu.
Kofi Machete ni rapa wa kawaida sana, hana maajabu kwa sababu hakuna msanii wa hip hop ambaye hajawahi kutoa cypher, hajawahi kushirika any rap battle, hajawahi kufanya anything big here in Meru. Ni kwamba tu anakimbilia tu media kubwa kubwa Nairobi, akona pesa tu. Kauli kama hii mtu utamjibaje ukimkuta anaizungumza?
Nitamwambia kwanza kabisa aniangalie kutoka mwaka wa 2016 kurudi nyuma. Atapata rap battle yangu na Khaligraph pale Kemu University.
Ndio.
Atapata saifa nimeshiriki kama ine za Meru. Atapata zile rap battle nimeshinda pale kwa hizi club za Meru nini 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 yani. Kuna vitu nyingi nimefanya watu wajui. Watu wamenijua. Unajua kuna watu watakujua saa ile umejulikana, najua huyu Machete nini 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 nini.
Big brand.
But hawajui kuna hiyo period yenye unajua watu watakujudge na leo mtu ataniambia na siku hizi bana nini uko hivi uko hivi uko hivi, but hajui umetoka wapi ama ulianza wapi.
Naringa. Ndio.
So ni research tu, mtu afanye research aone huyu kijana kweli alitoka wapi na alianza wapi.
Kweli.
Yeah.
So mtanaongea hii kauli wala haikuumi wala nini. Uko sawa?
Unajua mimi nakuanga hizi tu, mimi na focus na muziki wangu. Nimetukanwa mara nyingi. Tumeambiwa na Kefa tumeuza shamba ndo sijui tufanye nini, but unajua hizo ndo vitu zinatumotivate. Usipotukanwa hakuna kitu unafanya. Hakuna siku watu watakusifia kila siku. Wewe ni mzuri, lazima kuna negativity, na hiyo negativity ndio inakupush ukuwe mtu tofauti kwa society.
So Koffi ni mtu humble wala hana majibizano na watu.
Unajua kuna wakati pia watu wanakuingilia inabidi muwajibu, but huwa sioni ikiwa right. But unajua pia watu wakikuingilia vitu personal, pia we ni binadamu. Ukweli kabisa, pia we ni binadamu. But kwa mziki tu ni kukuwa tu humble tu.
Ndio.
Naweza sema tu hiyo.
Kuna msanii anaitwa Marvin Josix.
Yeah.
Inasemekana ni moja katika wasanii waliothubutu kujenga battle na wewe ili wapate kuinuka.
Yeah.
Kwanza una imani kwamba kuna wasanii bado wanatafuta exposure kukupitia?
Unajua sasa hii mimi nimefocus mbele. Si focus na watu hapa wananitukana. Unajua ni kunirudisha nyuma.
Ndio. So hujawahi msikia?
Hata mimi nimesikia diss wamenitukana nini, but hata mimi nikianza hiyo ndio ilikuwa mentality. Ile studio tulikuwa na watu tulikuwa tuna rap nao, tulikuwa tunasema studio sawa watu wa Nairobi bana ndio at least wajue si ni akina nani. Tukawadis, haikusaidia anything. Fanya kazi yako poa. Kama ni beef kama hiyo tupange, tutukanane, lakini tuta benefit aje.
Kibiashara.
Si uamke tu leo useme na huko mimi namchukia, unaingia studio unaniandikia unanitusi na sita reply. Yeah.
Mimi maswali mawili ya mwisho.
Yeah.
Koffi ni msanii wa kawaida, hata mashairi yake hayananga content. Moja hiyo.
Yeah.
Pili ya mwisho, nataka kuandika kitabu kukuhusu, kuhusu maisha yako.
Yeah. Yeah.
Kitu gani nikikikosea nisikiandike? Kitabu changu hutakinunua kabisa.
Ya kwanza kabisa hapo kwa content, unajua kuna kama umesikiza mziki zangu ni tofauti tofauti kila wakati. Kuna mziki na inspire watu, kuna miziki zingine nazo ni za unawapea chenye wanataka. Kama ni ya klabu ni klabu, unawapea nyimbo ya klabu. But kwanza ukiangalia freestyle zangu pale ndo na express vitu zile mimi nimepitia, na kuna watu wanapenda zile zaidi. Na utapata from time to time na release vitu kama hizo. Hapo kwa kitabu andika tu kila kitu, hata watu wajue.
Nini nikikosa kitabu changu utanunua kabisa?
Usikose kuandika mama yangu kwa ile kitabu.
Mamako.
Yeah.
Tumeshukuru sana. Swali la mwisho, kabla ya kuwa Kofi Machete, ulikuwa na ndoto ya kuwa nani? Kama tuko kwenye Ndoto Yangu TV hapa, ulikuwa na ndoto ya kuja kuwa nani?
Mi nilikuwa na ndoto nyingi. Nilikuwa nataka kuwa pilot. Unajua kila mtu alikuwa na hizo ndoto, but
Ndio.
kwa akili yangu tu ilikuwanga tu ni siku moja nishike mic niimbie watu tu. Juu rap nilianza nikiwa mchanga sana. Na hizo vitu kwanza zenye nilikuwa naota kama kuperform kama tuseme hapa Kinoru Stadium, nilikuwa nasikia kuna concert huko but niko shule siwezi perform.
Ndio.
But kwa akili yangu najua siku moja tu kuna kitu inaniambia siku moja, na hizo vitu zimekuja zika happen.
So mi naweza ambia mtu kitu yenye una dream about ama una believe in, siku moja itafanyika. Yeah.
So mimi nikushukuru kwa time yako bro. I think hapo kwa history about your music tutatafuta exclusive interview tena.
Yeah. Kabisa.
Mimi nikushukuru kwa time yako bro. Shukrani sana. Barikiwa. Bana, huyo ni Kofi Machete kama mlivyosikia, jamaa na moto wa ajabu sana.